Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. Ninavaa vizuri na kujivisha tabasamu ila ndani viraka na huzuni tele. Eleza muktadha wa dondoo hili. Huyu ni Bunju anasema na msemewa ni Neema, wako nyumbani kwao sebuleni. Ni baada ya Neema kuomba Bunju ampe mkopo kwa vile alikuwa amepungukiwa na hela na mamake alikuwa hospitalini, na Bunju akawa anamweleza ni kwa nini anashindwa kumsaidia. Tambua kipengele cha kimtindo katika dondoo. Pale tunaona tuko na jazanda. Bunju anaposema ndani ana viraka, anamaanisha kwamba ana shida, yaani ana matatizo mengi. Tambua sifa ya msemaji inayojitokeza katika dondoo hili. Ninavaa vizuri na kujivisha tabasamu ila ndani viraka na huzuni tele. Kwa hivyo tunamuona akiwa msiri, anavaa tabasamu kuficha viraka na huzuni aliyokuwa nayo. Eti huwezi kushtakia hali yako kwa kila mja. Kwa hivyo anajua kuficha mambo na vile vile ni mvumilivu, kwa sababu japo ana shida tunaona anavaa tabasamu. Eleza ni mambo yepi yanayomjaza msemaji viraka na huzuni. Hapa tunaona mwanzo ni gharama ya nyumba iko juu yake. Yaani Bunju ana majukumu mengi sana ambayo ndio yanamfanya atumie hela nyingi. Mwanzo gharama ya nyumba ni juu yake. Tunaona kwamba ana mkopo wa benki unaomyumbisha. Vile vile analipa karo ya shule. Nakumbuka Mina, mtoto wake wa kwanza, yuko boarding, ni shule ya gharama, ile shule ambayo Neema aliipendekeza. Vile vile Bunju ndiye ananunua chakula. Ukiangalia bado ananunua mavazi. Jambo lingine ni kwamba yeye ndiye anagharamia matibabu ya familia. Bunju pia ametumia hela zake kumnunulia Neema gari. Jambo lingine tunaona ni kwamba Bunju anafanya mambo yote hayo kwa mshahara wake mwenyewe. Hamuombi Neema mshahara, amemwacha huru aupangie atakavyo, hata amemwachia akamsomesha Asna hadi chuo kikuu. Vile vile tunaona Bunju ametumia hela zake kumlipia Salome karo ya shule ya upili na hata chuoni, na zaidi ya hayo aliishi naye pale nyumbani. Jambo lingine ni kwamba Bunju alimuokoa Neema kutoka kwenye ajali, na hapa tunaona alilipa gharama zote za hospitali, hata zile gharama za flying doctors. Tunaona pia Bunju pamoja na Neema wameweza kuwajengea wazazi wa Neema nyumba. Kwa hivyo kwa kweli ana majukumu mengi sana begani. Yaani amebeba mambo mengi na huenda haya ndio yanampatia viraka na huzuni. Pia kuna lile jambo la kuhisi kwamba Neema siku hizi ni kama hamheshimu tena. Anaona ni kama mke wake amekuwa kazini zaidi na ni kama sasa hataki kuwa tena chini ya amri, na ule mgogoro bado ulikuwa unamhuzunisha Bunju.